Kuelekea ufunguzi wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 2025 2026, mechi ya ufunguzi ambayo itapigwa tarehe 16 kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Simba dhidi ya Yanga. Yapo maneno ambayo yanazungumzwa mtaani kwamba Simba hawapo tayari kucheza mchezo huo wa Ngao ya Jamii. Shabel, hili limekaaje?
Ya, wanajuli hizo ni taarifa ambazo mimi na mwenyewe nimeziona tokea jana usiku. Zilianza kutembea kwamba Simba wanaiandikia mamlaka ya soka Tanzania TFF ambao ndo kimsingi ndo wenye mchezo wao wa ufunguzi wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, Ngao ya Jamii, kati ya Yanga na Simba. Sasa wao Simba inasemekana na malalamiko yao kwamba ratiba imebana kwamba ukianza kufikiria tamasha lao la Simba Day ambalo ni linafanyika tarehe 10 mwezi wa 9, watoke hapo wakae siku kama 4 5, waje kucheza mechi ya ufunguzi wa ngao dhidi ya Young Africans tarehe 16, alafu wanatakiwa kusafiri, wasafiri mpaka Botswana waende kucheza na Gaborone United kwenye mchezo ule wa hatua ya awali, preliminary round ya Champions League, ugenini ya Botswana dhidi ya hao Gaborone United. Kwa hiyo wanaangalia kwamba kuna ufinyu wa muda wa kufanya maandalizi sahihi kuelekea mchezo huu wa kimataifa. Wao ndio concern yao kubwa iko hapo. Lakini Young Africans wao wana faida pia, nao wanakwenda tusahau wao nao pia wanakwenda ugenini pia, tena wanasafiri mbali kabisa Angola huko. Wanakwenda kucheza na Wiliete FC kwenye mchezo pia wa awali, raundi zile za awali za kufuzu makundi ya CAF Champions League. Kwa hiyo Yanga wao ratiba yao inaonyesha kwamba mechi yao dhidi ya Wiliete itakuwa ni tarehe 21 mwezi wa 9, lakini mechi ya Simba na Gaborone United ilikuwa imepangiwa tarehe 2 kati ya tarehe 19 ama tarehe 20, lakini kwa namna ambavyo inavyoonekana mchezo huo utafanyika tarehe 20. Kwa hiyo Simba wakicheza mechi ya ngao ya hisani tarehe 16 watakuwa na siku 3 za maandalizi kuelekea hiyo mechi ya Champions League ya hatua ya awali. Kwa hiyo malalamiko ya Simba yapo hapo, lakini kwa mtazamo wangu sasa sioni kama yana mashiko kwa sababu tukirejea kanuni za FIFA bado zipo upande wa muda, ndani ya muda wa Simba kucheza hizo mechi mbili za mwisho kihalali kabisa, kwa sababu kutoka tarehe 16 mpaka tarehe 20 kuna masaa zaidi ya 72 ambayo yatakuwa yamepita hapo. Kwa hiyo kikanuni Simba watakuwa bado ndani ya muda kucheza mechi hiyo na hawana sababu zote za kuikimbia hiyo mechi kama nilivyokuambia, kwa sababu ingekuwa ni mechi ambayo haichezwi ndani ama inachezwa kabla ya hayo masaa 72, nafikiri TFF wenyewe wangekuwa na sababu nyingine ya kuwasikiliza Simba, lakini kwa vile mechi ipo ndani ya muda wa kikanuni, yani mechi ichezwe, mechi ya Simba na Gaborone United ichezwe ndani ya masaa 72, Simba wanayo haki yote ya kucheza mchezo huo pasipo kukimbia wala kufanya lolote dhidi ya mchezo huo wa watani zao wa jadi Young Africans kwenye Ngao ya Jamii.
Simba wameonekana kuwa wa kwanza kutoa malalamiko yao, lakini upande wa pili wao wanaonekana kuwa kimya. Inawezekana Simba kuna hofu ambayo wanakuwa nayo kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Yanga.
Ya, hofu inaweza ikawepo kwa sababu unajua mwanzo wa msimu vilabu vingi huwa vinapenda kuanza vizuri ili kuseti psychology ya wachezaji, kuandaa mashabiki wasikate tamaa mapema, na mwisho wa siku mara nyingi unapoanza vizuri unatengeneza ile morali, unatengeneza confidence kwa wachezaji na mashabiki. Kwa hiyo utakapoanza mechi vibaya, utakapoanza msimu wa mashindano vibaya, kuna kitu kinaweza kikapungua kwa wachezaji, kuna imani pia inaweza ikapungua kwa mashabiki. Kwa hiyo na kwa Simba ukiangalia historia yao ama rekodi za hivi karibuni dhidi ya watani wao jadi Young Africans haziwapi hiyo confidence kucheza mchezo huo, kwa sababu wamepoteza mechi 5 mfululizo za mashindano yote wanapokutana na Young Africans. Watifu wakienda kucheza mechi hiyo na kupoteza ikawa mechi ya 6 mfululizo, nafikiri mashabiki wataiona wapi timu yao kwenye ramani ya msimu mpya huu wa 2025 2026. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaweza kikaa kibaya kwa mashabiki, kuna confidence inaweza ikapungua pia kwa wachezaji kuona kwamba Maybe huu unaweza kuwa ni mwaka mwingine wa mateso, ama maybe bado hatuna timu hiyo ya ushindani kushindana na hawa mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara, Young Africans. Lakini vile vile unapokwenda kucheza na mpinzani wako hususan Simba ambaye hana matokeo mazuri kwa hivi karibuni dhidi ya Young Africans, inaweza endapo wakipata matokeo ambao wao hawatarajii, inaweza ikawafanya wapanic, wakafumua kikosi tena kwa siku ambazo zilikuwa zimebakia chache za usajili, wakajaribu labda kuangalia labda tunaweza tukaboresha pia zaidi timu yao ya Simba. Kwa hiyo wanaweza wakafanya maamuzi mengi ya kupanic, labda kuacha wachezaji kwenye dirisha lijalo, wakaona labda hii timu bado haitoshi kushindana, wakafumua fumua, wakatimua labda hata kocha baada ya mchezo huo kama matokeo yakiwa mabaya zaidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nafikiri viongozi wa Simba ama Simba wenyewe, kama haya malalamiko yapo valid, wanajaribu kuviepuka, lakini ni vitu ambavyo haviepukiki kwa sababu unaweza ukaenda kucheza hiyo mechi ukapata matokeo, ukatengeneza confidence, ukatengeneza matarajio mazuri kwa mashabiki wa timu yako, na mwisho siku ukawa tuna msimu mzuri kutokana na kile ambacho umekifanya kwenye mchezo huu mkubwa ambao wengi wanauona ni mchezo muhimu na mkubwa nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa Simba wanapaswa kucheza hii mechi, yani hamna namna ya kuepuka hii mechi.
Lakini Shabel, wapo ambao wanajaribu kuhoji yawezekana Simba walikuwa hawana pre-season ambao ni nzuri, ndio maana wanajaribu kuikimbia dabi ya Kariakoo tarehe 16.
Hapana, mimi sitaki kuamini kwamba Simba amekuwa na yaani timu nikikuuliza hata wewe, kati ya Simba na Yanga timu ipi ilikuwa ya kwanza kuingia kambini? Obvious ni Simba ndio walikuwa wa kwanza kuingia kambini, na wamekuwa tu na muda mrefu wa maandalizi almost wiki 3, na kabla hata ya mchezo huu watakuwa wanakaribia wiki 4 za maandalizi za kucheza pia mechi nyingi za ushindani, kuandaa wachezaji. Wana kikosi kizuri, wamesajili wachezaji wazuri. Sioni haja ya wao kukimbia hii mechi ya Simba na hii mechi ya watani wao Young Africans. Naamini waende wakashindane, wakakitest kikosi chao, kwa sababu ukimfunga Yanga, Yanga ndio kipimo cha mpira wa Tanzania kwenye ushindani wa vilabu, kwa sababu yeye ndio bingwa wa makombe yote, ligi, FA na makombe mengine. Kwa hiyo ukifanya vizuri dhidi ya Young Africans, we mwenyewe kichwani mwako unasema kama nimemfunga Young Africans basi hakuna mwingine ambaye anaweza akanisumbua, kwa sababu Yanga ndio kama kipimo cha timu zote Tanzania. Kwa hiyo ukimfunga unaweza ukatengeneza hali ya kujiamini na unaweza ukatengeneza matumaini kwamba pengine huu unaweza ukawa ni mwaka
Kwa kikosi ambacho Simba wamekisajili msimu huu, unaona wanayo hiyo nafasi ya kuweza kutoa ubingwa wa ufunguzi wa ligi kuu Tanzania bara?
Nafasi wanayo kwa sababu nitakurejesha misimu miwili iliyopita. Misimu miwili iliyopita Yanga si bado alikuwa ni bingwa wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, lakini alifungwa fainali Tanga na Simba.
Ila ilikuwa ni mikwaju ya penalty.
Sawa, lakini ndo alichukua ubingwa Simba. Kwa hiyo na penalty ni sehemu ya matokeo. Kwa hiyo wakichukua bado watakuwa na hiyo confidence kwamba tumemfunga Yanga. Yaani utaendelea kubrag kwamba nimemfunga Yanga. Yaani haijalishi umemfunga kwa njia gani. Unapopata matokeo ya ushindi ile ni kuna kikombe pale mzee. Yaani kuna kikombe ukichukua mbele ya mtani wako lazima utabrag, lazima utashangilia, lazima utasherehekea, haijalishi umemfunga kwa namna gani. Yaani ukishinda kikombe mbele ya mtani wako ni sifa kubwa sana ambayo unaitengeneza kwa mashabiki na kikosi chako. Yaani hakuna mtu ambaye atakuja kusema kwamba una kikosi kibaya, umesajili wachezaji wabaya, as long as umemfunga mtani wako, haijalishi umemfunga kwa namna gani.
Ikija ikatokea Simba hajatokea tarehe 16 akaingia mitini, kanuni zinasemaje?
Kanuni zipo, bado hatujapata maboresho ya kanuni mpya, na kwa sasa hivi tunaweza tukatumia kanuni zile zile za zamani. Yani unaposhindwa kutii mamlaka, kutii kanuni, kutekeleza kanuni, kushindwa kutekeleza kanuni, kuna adhabu ambazo unakutana nazo, ikiwemo kuondolewa kwenye mashindano, ikiwemo kutozwa fine, ikiwemo kukatwa alama au vyote kwa pamoja, ama hata kushushwa daraja. Ni kanuni ambazo zinaeleza, lakini kwa sasa hivi nafikiri kuna kanuni mpya ambazo zimepitishwa kwenye kikao cha kamati ya utendaji cha TFF ambazo zitakuja kutuongoza kwenye msimu mpya wa 2025 2026, na ndio maana hata umeona kwamba hii mechi ya Ngao ya Hisani ambayo inachezwa tarehe 16 mwezi wa 9 baina ya hawa watani wa jadi wawili Simba na Yanga, mwanzoni haikuwa hivi. Mwanzoni tunafahamu kwenye ratiba ya awali ya TFF, ya kalenda matukio ya TFF, Ilikuwa zianze zile mechi za nusu fainali za kawaida, yani shindano hili linahusisha timu nne ambalo shindano hili lilikuwa limepangwa kuanza tarehe 11 mpaka tarehe 14 ndio iwe mechi ya fainali, lakini unaweza ukaona kwamba timu tatu, timu mbili, mshindi wa tatu na wanne walikatwa, ikabakia timu mbili. Ni maboresho pia ya hii kanuni mpya za mashindano kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo tukipata mwongozo wa kanuni mpya, nafikiri unaweza ukatuelekeza endapo timu moja ikigomea mchezo huu wa Ngao ya Hisani ni nini ambacho inaweza ikakumbana nacho, lakini sidhani kama tunaweza tukafika huko. Kabla ya kufika huko, naamini mwafaka unaweza ukapatikana mapema na mwisho wa siku kila kitu kikawa clear kabla ya mchezo huu.
Kuna shabiki ambaye yupo mkoani huko anakusikiliza sasa hivi na anatamani kujua, je, hili sakata linaweza likaathiri vipi ligi yetu ya Tanzania?
Athari itakuwa ni kubwa kwa sababu tutakuwa tunaendelea kuishi kwa mazoea, yaani kudekezana, kutakuwa ni kule kule, yani na itatoa picha mbaya pia kwa wasimamizi wa mpira wa Tanzania TFF, kwamba ninyi mnasimamia nini kama haya matukio yanakuwa ni endelevu kila msimu, kila nyakati unapokutana na wakubwa wawili kunakuwa kuna matukio kama haya, lakini siamini kama hichi kinaweza ikatokea katika awamu hii kwa sababu tunafahamu tuna rais ni yule yule wa TFF Wallace Karia ameingia tena madarakani. Hawezi kukubali kuingia akiwa na mguu mbaya wa vitu kama hivi. Na nikukumbushe tena, haya mashindano yapo chini ya TFF, sio bodi ya ligi. Yaani hapa bodi ya ligi Haihusiki.
Haihusiki.
Yeye tu ni mwakilishi wa vilabu. Hii shindano la ngao ni shindano ambalo lipo chini yake rais mwenyewe wa TFF.
Hebu irudie hapo watu wakusikie. Hili shindano
Hili shindano lipo chini ya TF, Tanzania Football Federation, yani lipo chini ya rais mwenyewe Wallace Karia na sio tena kwa mwenyekiti wa bodi kama kipindi kile kina Mguto na CEO Almas Kasongo. Yaani leo hawa kina Kasongo kama wangekuwa bado hapo leo hii tukio lingekuwa haliwahusu. Yaani wahusika wa hili tukio ni Wallace Karia na viongozi na kamati yake tendaji ya ufundi pale TFF ndio wanahusika na hili tukio la mchezo wa Ngao ya Hisani kati ya Simba na Young Africans tarehe 16 mwezi wa 9.
Ingetokea ukauli.